Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kila ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kama tunavyofahamu kwamba leo ni siku ya party. Ni siku ya harusi ya mwanadada Esma Platnumz pamoja na mumewe ambaye ni Okonko au Msizwa au Yahya. Yahya. Sasa hayo ni majina matatu ambayo mwanaume ambaye anamuoa Esma Platnumz anaitwa Okonko, Yahya au nani anaitwa Msizwa. Sasa leo kwa kweli mambo ni mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii huko, na sisi tunakusogezea vitu ambavyo kwa kweli tunaona kabisa kwamba hivi vinafaa mwana Together vifahamu.
Aweze kujumuika nasi.
Sasa ya aweze kujumuika na sisi ili kuwa tunaelewa nini ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii kwa pamoja. Sasa tumetoka kukuletea kwamba Diamond nini ambacho yeye kaweza kukiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na hiki ambacho kinaenda kutokea leo, ambapo yeye ameweza kusema kwamba inshallah na ikawe heri. Kwamba inshallah na ikawe heri. Hayo, huo ni ujumbe wa Diamond Platnumz ambaye ni kakake na Esma Platnumz. Na ukiachana na hivyo pia sasa hivi Juma Lokole na yeye ameweza kuposti video ambayo inamuonesha Mama Dangote, Mama Diamond, akiwa ni kwa wachoraji huko, wanachola ina
Ya, ni mama, yani ni mama na mtoto.
Ni mama na mtoto.
Ya, ni Esma.
Manake ni Esma na Mama Dangote.
Anamwandika mama.
Okay. Sasa ukiangalia hapo hivi kwenye video ambazo leo Juma Lokole kaweza kuziposti ni kwamba ameandika ujumbe ambao ni moja kwa moja unaenda kwa mtoto wake ambaye ni Esma Platnumz. Unajua Esma ni manake ni mtoto wake wa kumzaa kabisa eh?
Ya, kweli.
Lakini Queen Darleen yeye ni mtoto wa mumewe, au sio?
Mtoto. Ya.
Manake Diamond pamoja na Esma Platnumz wanatoka tumbo moja, manake wamezaliwa na mama Diamond, lakini Queen Darleen pamoja na Diamond ni watu ambao wamezaliwa na baba mmoja.
Queen Darleen na Diamond baba mmoja.
So kitu ambacho kakiandika Mama Dangote kwa mwanae ni kwamba ukizumu vizuri hiyo video hapo hivi
Ni Esma kwa mamake. Esma kwa mamake.
ameandika Esma kwenda kwa mamake, au sio?
Ya.
Na ukiangalia vizuri utashindwa kuelewa usipokuwa makini.
Ya.
Usipokuwa makini utashindwa kuelewa. So Juma Lokole kaposti hiyo video na kuandika kwamba mambo hayo sasa, mambo ni pambe tu. Akamtagi pale, akamtagi Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz, lakini vile vile akamtagi hapo Okonko, au sio?
Ya. Ya.
Baada ya hapo naona hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi, alafu nyingi wanaulizana kwamba ni nini ambacho Mama Dangote kaweza kukiandika kinachoonekana hapo kwa mkono, kwa huo mkono ambao unaonekana hapo.
Ya.
Naona huyu hapa anasema kwamba kaandikaje? Kaandikaje? Naona hapa huyu hapa anakuja akasema akamwambia kwamba ameandika kwamba Mungu akulinde mamangu.
Ya, manake anamwacha, anaondoka.
Kwamba anaondoka.
So unajua kuna kipindi fulani ambacho wewe unaweza msemo wako kwamba ulisema anaweza kwenda kuishi South.
Kwa huo mkono ni wa Mama Dangote au ni wa Esma?
Mama Dangote, Mama Dangote huyo anaandikwa na Esma.
Huyu ni Mama Dangote?
Mama Dangote anaandikwa na Esma. Fuatilia mkono hapo watu muone, hiyo ni Mama Dangote na Esma.
Okay. Okay. Kwa hiyo ni Mama Dangote anaandikwa na Esma.
Kwa hiyo ndo kama anamwaga hivi kwamba Mungu akulinde mama yangu.
Kwa sababu tunaenda kutengana.
Ya, kwa sababu msemo wako
Sasa hivi familia zinaenda kutengana. Esma anaenda kutengeneza familia yake.
ya, kwa sababu huenda ulikuwa unaona mara kwa mara hivi, ulisema kwa jana, ulisema kwamba huenda Msizwa akamchukua akaenda kuishi naye South.
Kweli.
Possible, inawezekana. Kwa maana yake huenda kuna mipango zake, kwa sababu kama jamaa anaishi South, anaweza akamchukua kweli akaondoka. Kwa ndo hivyo unaweza kanampa baraka, Mungu aendelee kukulinda mamangu, tupote. Hiki ndio kipindi ambacho waga wazazi wanalia sana, na anayeolewa pia analia kwa sababu anatengana na familia yake.
Kweli. Kweli.
Alikuwa anaishi nao kwa amani, alikuwa anafurahi muda wote wanakutana, lakini ndio hivyo unaenda kuwa mtu wa watu wengine kabisa, unaenda kuwatumikia wamama wengine tena.
Kweli. Kweli.
Kwa ndio hivyo wanasema kwamba hata maandiko yanasema kwamba mke atamwacha, ataacha familia yake na atamfuata, na watafuatana wao na watatengeneza na kuwa kitu kimoja kwa wale wa Kristo.
Na mume na ataacha familia yake.
Lakini ukisoma Wakorintho kama sio 7 hivyo Maisha yanaendelea kama kawaida. Ni mambo ya ndoa hayo, lakini kwa hiyo Esma hapo pia anaonyesha anaondoka.
Kweli. Anaondoka.
Anamwambia mamake Mungu
akulinde mamangu. Unaona?
Yeah.
Naona hapa huyu hapa anasema kwamba du, asante bwana. Mimi nilidhani kaandika Uncle Shamte. Kuna wanasema kwamba jamani, Wasafi TV nalipia vipi kwa DSTV?
Watu wanatamani waione hiyo party
Watu wanatamani kufahamu kwamba waione hiyo party na walipie. Anasema kwamba mbona DSTV Wasafi ipo, nenda namba 296 unaipata Wasafi TV. Kuna mmoja anasema kwamba aya jamani, hii hapa hivi kitu kwa Esma Platnumz inamuondoa kabisa kuishi pamoja na wazazi wake. Unajua walikuwa wameshazoea kukaa pamoja.
Ya, sana mara dukani. Sasa najiuliza kama anaweza kawa ile duka akaacha kufanya biashara. Unajua kila mwanaume anakujaga na taratibu zake. Kuna wanaume wengine hawapendi mwanamke aanze afanye kazi kwa sababu anajua kwamba mke wangu tena akianza kufanya hizi mambo hizi mara biashara ni nini, anaweza kachukuliwa na watu wengine. Unajua zile tutatofautiana wivu. Kuna mwingine tena anachukua tu poa, anaamua kufanya biashara zake. Au mwanaume anaweza kubadilisha biashara nyingine. Akamwambia hiyo biashara vitenge basi achana nao, nataka nifungulie biashara nyingine kubwa zaidi ya hiyo, umeona?
Kubwa zaidi,
Kwa hiyo huenda anaweza kubadilisha system ya maisha kabisa aliyokuwa nayo Esma, ambayo alikuwa amemzoea Esma, akawa alikuwa ni mtu kidogo wa mtandao, mzoea kuposti vitenge, mzoea kufanyeje. Tukaacha kumuona kabisa kuanzia leo, kuanzia kesho.
Kuanzia kesho, kesho kutwa.
Kuanzia leo, kesho na kesho kutwa. Akabadilisha system ya maisha kabisa ndo.
Huyu ameandika kwamba Mungu akulinde mama yangu. Kuna maana anasema kwamba ya nini haya yote kufanyika wakati huyu Esma watenda kuachana na mumewe soon.
Watu wanalala watu
Anasema kwamba eti ya nini haya yote kufanyika, kujichola ina na nini wakati Esma anaenda kuachana na mumewe soon. Akasema kwamba kwa Watanzania hiki kitu kinachoitwa relationship mimi nimesha staff kabisa.
Wameshachoka.
Shachoka. Maanake kama yeye ndo anasumbuliwa, sidhani ni wote.
Useme tu ndo hivyo, mastaa walio wengi ndo wanakuwa na hii kasumba. Wana hizi tabia za kwamba kudumu siku hizi kwenye ndoa mastaa inakuwa ni vigumu sana. Lakini Esma anavyoonyesha sana nia na amezamilia. Unajua kufikia mtu mpaka unaamua kuolewa na kuwa mke wa tatu. Si wanavyosema mke wa tatu. Maana yake ni unakuwa umezamilia kabisa.
Ya, angekuwa hataki angekaa endelee kukaa nyumbani.
Angekataa, angesema hamna, mimi bado sana. Mke wa tatu, kwa nini iwe hivyo? Unajua vitu kama vile.
Kweli.
Lakini ndio hivyo kaamua sasa hivi na huenda ana nia kweli ya kuolewa na akadumu kwenye ndoa. Unaona, mambo mengine akawa fresh.
Kweli. Kuna mmoja anasema kwamba huyo bwana mnavyomfanyia pambe, vituko vitupo mjini.
Maisha yaendelee.
Kwamba huyo bwana tu anamfanyia pambe.
Unajua pesa ipo, ndio maana wameamua kuifanya hadi mara mbili mbili, kwa sababu ile ya kwanza ilikuwa tu ile ya, kwa sababu jamaa nani anasema kwamba hivi ilikuwa very surprise. Jamaa alikuwa anawaza siku ya kwanza, ya pili mpete na ndoa ikafungwa, yani ile kuharakisha, yani kuaminisha watu kwamba tayari hapo ameshamilikiwa, lakini hawakufanya sherehe yoyote na harusi yoyote haikufanyika kubwa. Sasa ndio wameamua kuifanya ikawa iwe rasmi. Sasa mbona tuseme tutaona mazawadi kutoka kwa kina Chibu.
Magari.
Magari kawaida sana wale. Meli. Train.
Inawezekana akampatia bwana.
Unajua Mondi hawezi akaacha chochote, hawezi akaacha kumpa dada yake chochote.
Kweli.
Kwa sababu Diamond alikotoka hizi skendo za ndoa hakuwahi kumpost. Lakini leo ndo kaposti na anawatakia inshallah, nawatakia na iwe ya heri. Kwa maana yake zile za nyuma sikafanyeje, watu kwa sababu Diamond haonekani, Diamond mwana mposti au Diamond yeye amejitoa kwenye issue hayumo kabisa, au hamuamini amini jamaa, vitu kama vile. Lakini hamna, kumbe alikuwa anasubiria event kubwa kama ya leo ndio aweze kumpost na Zilikuwa za kawaida sana ya.
Hizo zingine zilikuwa za kawaida.
Kwa akabidi ngoja nisikilie kubwa kwanza, baadaye
tutaweka mambo hadharani. Kuna mwenye anasema kwamba kumekucha, kuna mwenye anasema kwamba mashallah, kuna mwenye anasema kwamba mambo yamedamshi. Kuna mwenye anasema kwamba raha sana jamani. Unajua kuna watu wengi wanatamani Yaani hamna mtu ambaye atamani ndoa.
Ndoa. Wengi.
Hasa wa kike.
Wanawake.
Unajua mwanaume unaoa muda wote, muda wote ambao unajisikia, lakini mwanamke sasa kuolewa ndo kasheshe.
Yaani kuolewa mwanamke, kuolewa wanaolewa usiku, lakini yaani kuolewa na kufunga ndoa ni vitu viwili tofauti unajua. Hata wewe unaweza ukachukua mwanamke ukakaa naye hata miaka miwili, lakini hamjafunga ndoa, maana yake pale nyie bado mnazini kidini. Yaani kidini wewe unazini, hata kama yaani ni mke wangu mimi huwa sichepuki, mimi yaani huyu ndo yetu, lakini kidini unaambiwa hadi ufunge ndoa ndo mnapewa baraka. Kwa sababu ndoa ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo lazima ufunge ndoa. Ndio maana watu wengi wanalia kufunga ndoa.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.